Rais Samia Suluhu Hassan ametoa kibali cha kuajiri walimu wa somo la biashara 4,000 kwa ajili ya kufundisha wanafunzi wa sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne. Walimu hao watafuata mtaala mpya unaotumika unaolenga kuleta mapinduzi ya elimu nchini kwa kuimarisha elimu ya biashara kwa wanafunzi. Akifungua mafunzo elekezi ya siku 3 kwa maofisa udhibiti ubora wa wilaya wateule jijini Dodoma jana, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda alisema walimu hao watafundisha elimu ya biashara kuanzia mwakani. Katika mageuzi ya elimu, wanafunzi wanatakiwa kusoma somo la biashara kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne ili kuhakikisha wanapata elimu hiyo muhimu ya mafunzo ya biashara, na ndio maana Rais Samia ametoa kibali kuajiri walimu hao, alisema Profesa Mkenda. Aliongeza kuwa watoto lazima waanze kuandaliwa ili kuweza kujiamulia cha kufanya baada ya kumaliza kidato cha nne, kwani watakuwa wamefundishwa mbinu za biashara zitakazowasaidia katika maisha yao. Hata wakifeli kuendelea na masomo wanaweza kujiajiri. Aliwapongeza wadhibiti ubora waliopenya kwenye mchujo, akisema waliopatikana ni kwa sifa na vigezo vinavyopimika na wana shahada ya uzamili, wana uzoefu na wana maadili na uwezo wa kufanya kazi vizuri. Aliwatia moyo wadhibiti ubora 40 waliofeli katika mchujo huo na kwamba waombe kujiendeleza ili wawe na shahada ya uzamili na wizara ipo tayari kuwalipia na wakihitimu wataangaliwa. Aliwaagiza wadhibiti ubora hao wa wilaya wateule kwenda kufanya kazi kwa bidii katika kusimamia mageuzi katika sekta ya elimu kwa sababu wao ni jicho la wizara. Alisema ndiyo maana rais amewakubali na kukubali muundo wa uwepo wao katika halmashauri zote nchini. Pia aliwataka wakatupie jicho kwenye tume ya wataalamu kutoka taasisi ya elimu nchini ambayo inafanya kazi ya kuunganisha mifumo ya kuwatambua wanafunzi kuanzia elimu ya awali hadi vyuo vikuu ili ajulikane alikosoma na kazi anayofanya. Mkenda aliwaagiza kushirikiana na wakurugenzi wa halmashauri pamoja na walimu moja kwa moja kwa kuunda kundi la kuwaunganisha. Kwa upande wake, kaimu katibu mkuu Michael John aliwapongeza wadhibiti ubora 179 waliofika kwenye semina elekezi hiyo ya siku 3 na kuhakikisha wanakwenda kusimamia sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 pamoja na utekelezaji wa mtaala mpya ambao katika maboresho ya muundo wa uwepo wao katika halmashauri zimeondolewa ofisi za kanda. Hayo basi ndio yanayojiri katika Wizara ya Elimu nchini Tanzania na ajira za walimu 4,000 kwa ajili ya masomo ya biashara. Hii ni Habari 24 Channel. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.